Bimdada ambaye alikuwa ni Miss Tanzania mwaka 2006, bimdada ambaye anafahamika kama Wema Sepetu ama Wema Isaac Sepetu, ambaye sasa hivi ameweza kufanya interview ambayo imezua gumzo sana huko kwenye mitandao ya kijamii, na ukizungumzia wanawake ambao wana nyota kubwa ama wanawake ambao wanapendwa sana, yani wanawake wenzao wanakuwa wakimpenda sana Wema Sepetu kwa sababu ya vile ambavyo anajiweka. Lakini pia ukizungumzia watu ambao wana nyota kali ya kupendwa, basi lazima umtaje bimdada Wema Isaac Sepetu ama Wema Sepetu kama mwenyewe anavyopenda kuitwa. Sepetu amefanya interview ambayo imezua gumzo sana, interview ambayo kila mtu sasa hivi amekuwa akizungumzia sana kwa kile ambacho aliweza kukizungumza. Watu wengi walikuwa wakitamani sana kumwona Wema Sepetu akizungumza mambo kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu unafahamu kabisa kwamba Wema Sepetu ndo mwanamke wa kwanza kwenye tasnia ya sanaa tuseme kumwamini ama kuanza kujuana na Diamond. Ndo sababu ya pale katikati ambako Diamond aliweza kufanya ama kutimiza miaka 10 ya kwenye muziki wa Bongo Flava na kuweza kuonekana Wema Sepetu, na watu wakiamini kabisa kwamba Wema Sepetu ana mchango mkubwa kwa Diamond. Kwa nini hajaonekana? Watu wengi walikuwa wakiuliza sana, lakini watu wengi walitamani sana kumuona Wema Sepetu akifunguka kuhusiana na Diamond, uhusiano wao ulikuwaje kipindi kile, lakini pia sasa hivi mawasiliano yao yakoje, na huku tukiambiwa kwamba Wema Sepetu ni moja ya watu ambao wameweza kupatana na Diamond na wanapiga story kabisa, na hivyo tunaweza kusema kwamba Diamond na Wema Sepetu hawana tatizo kabisa. Lakini Wema Sepetu ameweza kufanya interview ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumzwa na watu wengi kwamba Wema Sepetu amesema hivi, kipindi ambacho Diamond alikuwa katika mahusiano na Wema Sepetu alikuwa anajua kabisa kwamba, yani Diamond alikuwa akijua kabisa kwamba Wema Sepetu alikuwa na mazoea ama alikuwa na ushikaji na Alikiba. Wema Sepetu hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba alikuwa akitumia pesa nyingi sana, yani kwamba Diamond Platnumz alikuwa akiomba pesa nyingi kwa Wema Sepetu. Ukiangalia kipindi kile Wema alikuwa tayari ameshajulikana na watu, ukiangalia kwamba alishakuwa ni Miss Tanzania na sita, kwa hiyo alikuwa tayari ni mtu ambaye ana pesa, yani ana uwezo fulani hivyo wa kifedha ya kwamba anaweza akampa Diamond kwamba Diamond ana shida fulani akaweza kumsaidia, na aliweza kusema kwamba alikuwa akitumia kama kwa wiki alikuwa akitumia pesa nyingi kwa Diamond. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akimwamini kweli kweli, alikuwa akimpenda. So Wema Sepetu aliweza kufunguka vitu kama hivyo kwamba alikuwa akitumia pesa nyingi, lakini pia aliweza kumwamini sana Diamond, na hiyo ndio sababu ambayo Diamond alikuwa akipata mapenzi ya dhati kwa Wema Sepetu kwa sababu alikuwa tayari amempenda ile mbaya. Lakini kusema kwamba kipindi ambacho aliachana naye, yani walitengana kati ya Diamond na bimdada Wema Sepetu, Wema alitaka kuingia kwenye mahusiano na Alikiba ili kutaka kumuumiza Diamond kwa sababu Diamond na Alikiba walikuwa kipindi hiko wanaanza ule bifu yao ndo kwanza inaanza. Kwa hiyo alikuwa akiamini kabisa kwamba akiingia kwenye mahusiano na Alikiba, Diamond Platnumz ataumia kinamna fulani. Kwa hiyo aliamua kufanya hivyo, kuingia kwenye mahusiano na Alikiba ili kumuumiza Diamond Platnumz. So Wema Sepetu aliweza kufungua vitu kama hivyo, lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho Wema Sepetu amekifikiria ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea kinachomfanya Wema Sepetu aweze kufunguka vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo tayari vishapita na sasa hivi tunaongelea bimdada Tanasha Donna pale mjengoni, pale nyumbani kwa Diamond, ndo mtu ambaye anashika funguo ya geti, mtu ambaye kila kitu anakiongoza yeye. Kwa hiyo Wema Sepetu ni kitu gani ambacho kimemfanya aweze kufunguka vitu kama hivi? Yaani watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba hivyo ni vitu ambavyo tayari vimeshapita. Kwa hiyo Wema Sepetu ameanza kufunguka vitu hivi, inahakikisha kwamba labda ameona sasa hivi ana issue yoyote ya kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, labda ndo kitu ambacho kimemfanya aweze kufunga yale ya nyuma. Lakini kwa upande wake Wema Sepetu aliposti Instagram ujumbe ambao alikuwa akifafanua kwa nini amefanya interview ambayo imezungumza ama imezungumzia mambo ya nyuma kabisa ambayo tayari alishakuwa imepita, lakini ameyazungumzia sasa hivi. Amesema hivi kwamba watu wengi ama waandishi wengi wa habari walikuwa wakimsumbua sana Wema Sepetu waweze kufanya naye interview aweze kufunguka vitu kama hivyo, yani ilikuwaje mahusiano yake kati ya na Diamond, lakini pia kwa upande wake alikuwa akiishi vipi kati ya Diamond na Alikiba kwa sababu walikuwa wakiwa ni washikaji, yani Wema Sepetu alikuwa na ushikaji na Alikiba. So Wema Sepetu akaamua kufanya interview, yani akaiandaa interview mwenyewe akielezea mambo hayo yote, alafu akaweka kwenye application yake ambayo aliweza kuitengeneza miezi kadhaa ambayo imepita. So hizo ndo story ambazo Wema Sepetu ameweza kuzifunguka kuhusiana na mapenzi yake na Diamond, jinsi gani ambavyo alikuwa akiishi, akaweza kufungua ni jinsi ambavyo alikuwa akimwamini kwamba ni mpenzi wake wa muda mrefu, mpenzi wake ambaye hatakuja kuachana naye, lakini Mungu si Asmani, sasa hivi ameachana na sasa hivi kila mtu amekuwa akifanya la kwake. Lakini pia ukiangalia kwa msanii Diamond, basi sasa hivi ni msanii mkubwa kabisa, kitu ambacho hata mwenyewe akuwaza kabisa. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.